Hujambo na karibu leo katika siasa za Kenya, njoo tujadili moja kwa moja. Mwaka 2007 wakati ambapo Condoleezza Rice na Ban Ki-moon bila kusahau Kofi Annan walipokuja kwa ajili ya kupata mapatanisho kuunda serikali ya nusu mkate. Je, unaamini kuwa katika serikali ya Rais Ruto kutakuwa na serikali ya nusu mkate?
Raila tibim! Raila tibim! Raila tialala! Raila tialala!
Wakati ambapo serikali ya Kenya Kwanza walipopokea wabunge kutoka mrengo wa upinzani, waliweza kusema kuwa wako tayari kufanya kazi kwa minajili ya wakazi wote, na hata Rais Ruto akasema kuwa anahitaji upinzani unaoweza kuwa mzito zaidi ili uweze kumwelekeza kufanya kazi kwa Wakenya, kazi itakayoonekana. Je, uliamini ni kweli?
Wale majamaa wadaku wa udaku wa kuropokwa wa geugeu.
Ukombozi ya kwanza ilileta uhuru, ya pili ilileta katiba mpya, ya tatu na ya mwisho ni ya uchumi ya Wakenya.
Na mambo matatu ambayo Rais Ruto akiyafanya huenda atarudisha joto la kisiasa chini. La kwanza ni kuhakikisha kwamba gharama ya maisha ya Mkenya mlipa kodi inarudi chini. Ya pili ni kufutilia mbali mswada wa fedha wa 2023 2024 kwa minajili ya Mkenya mlipa kodi, ama kuleta upinzani kwenye meza ili wawe na mazungumzo ya dharura. Endapo Rais Ruto atafanya hivyo, basi atakuwa amewatetea asila wenzake, lakini akikosa kufanya hivyo, basi huenda amewageuka asila wenzake.
Ni ya hustler, kazi yake mumeona. Kura yenu ni ya nani? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya hustler hapo, nione kura ya hustler, nione kura ya hustler. Harambee to a trickle down economic model. Ati wale mabwenyenye kampuni
Viongozi inafaa tukumbuke tuliowaahidi Wakenya wakati wa kampeni na kuwatendea haki namna hiyo hiyo. Mimi ni Silas Rubani, Jamii TV, kila siku ya Jumanne.